Yake. Baada ya hapo hizi zingine inatokea tu.
Hizo ndo kwake UEFA hizo.
Yaani mimi kilichokuja kunishtua bwana ni baada ya hizi mambo za kazi zilizokuwa zikiendelea. Hizi mambo za sijui mechi ya Simba na Yanga dabi na hali kadhalika, si ndio? Kwa hiyo ikawepo taswira kwamba inawezekana mtu akapokwa alama 15, si ndio? Nikasema ngoja ni minus 15 tuone ikitokea mtu atadondoka wapi. Nikaona bwana Azam kumbe bado atakuwa anashindana bado kutoa jasho. Mtu kashanyimwa alama 15 lakini bado atakuwa anatoa jasho kushindana naye. Nikaona hapa ndugu zetu Azam hawa kidogo bado kuna changamoto. Yaani maji kupoa maji kujaa. Msimu uliopita tuliona sendo hao hapa walete. Msimu huu tena wanarudi kule kule. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Azam wanakikosa. Nimesikia kwamba wako nje ya malengo. Yaani nje ya malengo ni kama vile walitoka asubuhi mapema. Yaani unajua malengo ile unaweza ukatoka nje ya malengo ni kwamba kuna kitu ulikuwa unajaribu kukionesha. Azam tokea msimu unaanza hamna alichokuwa anajaribu kuonesha. Kwa hiyo
Kuna kipindi alishawahi kufululiza kupata ushindi.
alivyokuja Rachid Taoussi alishinda mechi 9 mfululizo.
Alifululiza malengo yakaanza kuonekana kama anarudi hivi.
Sasa shida ni kwamba kabla hizo mechi 9 ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa una alama ngapi?
Na baada ya hizo
Si ndio maana
Yaani
mechi
tukatoa kocha.
unashinda baada ya mechi 9 ikawaje?
9 ikawaje?
Kwamba ukaonekana kwamba unashindana na mtu unataka kumtoa roho au bado ilionekana anapapasa watu wengine. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo inabidi kufanya, lakini against Dodoma Jiji we have to be sincere. Ki quality wise bado Azam quality yake ni kubwa kuliko Dodoma Jiji, lakini kwenye swala la matokeo still huwezi ukagarantii kwa sababu Azam ni kama ameshakubali. Sasa kama hamna yeye na Singida kwenye ile spot ya Champions League, I mean CAF Confederation Cup ya Champions League hawawezi.
Champions Cup.
CAF Confederation Cup bado anahitaji kushindana ili kusudi aweze kujihakikishia hiyo nafasi. Anajihakikishiaje? Kuweza kuhakikisha anasalia maeneo ya juu. Kwa hiyo
Unajua Azam hata akipoteza
Ila kwa sasa hivi kama ana uhakika wa kwenda hivi kimahesabu.
ataenda vyovyote iwavyo, ataenda.
kwa mechi zilizobakia hivi mule mwingine yeye ni watatu,
Kwa sababu
Kwa sababu
huyu wanne.
anayefuata pale ni Tabora.
Na sisi tunachukua timu 4
Kwa Singida pale anayefuata ni Tabora.
ambaye ana alama
Na
inawezekana
chache sana.
Tabora unamjua. Tabora inawezekana ndo akatupiga mambo ya biashara, atakosa hadi nauli.
Kwa hiyo hapaswi kwenda.
Na kama sasa hivi amepigwa.
Yaani hapo kabla hujazungumzia namba zenyewe hapaswi hata kwenda.
Hapaswi kwenda Tabora. For the sake of football.
For the sake of Tanzanian football.
For the sake of Tanzanian football glorious.
Na kulinda aibu isije
For the
Na kulinda.
kaonekana ligi dhaifu.
glorious of football in Tanzania. Tabora hapaswi kwenda kama taifa.
Na ikitokea hata labda ifanyike jambo ya twist. Maana wale wametufanyia vituko mara mbili mfululizo. Hapa sisi tuliimba.
Wanaweza kafika kwenye michuano ya CAF wakawa hawajamaliza usajili. Wanaweza kafika kwenye michuano ya CAF hawana wachezaji.
Sasa utachezaje?
Ukumbuke msimu ujao ratiba itakuwa very tight ya michuano ya CAF kwa sababu mwezi wa 8 kuna CHAN, mwezi wa 12 kuna AFCON.
Yeah.
Kwa hiyo mrundikano wa mwezi wa 10 hapa,
Itakuwa ni bampa tu bampa nyingi kubalance mambo.
mwezi wa 10 wa 11 hapa kutakuwa na mwendo wa mputa mputa, mpera mpera wa kufa mtu. Alafu watakuja kubanana mwezi wa pili pale kwa ajili ya kumalizia hizi hatua nyingine. Na I can see mwezi wa 8 mwanzoni tu itakuwa ni CAF Champions League na CAF Confederation, hatua zile za mtoano za awali.
Hatua za awali
Mwezi wa 8. Mwezi wa 8 kutakuwa na CHAN nadhani unaweza waka
Yes. Ndio maana nasema mwezi wa 8 mwishoni tu huko. Wanavomaliza tu ile CHAN, wataanza ule mtoano chap chap, waende makundi, yapigwe makundi chap chap, utapigwa back to back kama huna squad pana hapa. Kuna mtu atakuja atapike nyongo.
unatema bungo mapema tu.
Yes. Unajua na nafasi zao pia zitategemeana na mchezo wa dabi.
asicheze.
Unaona kuna kushuka daraja pale.
Hakuna kushuka daraja wala hakuna kuchukua alama 15.
Ya Al Ahly itatokea huko au?
Yaani wewe mshushe, unashusha daraja kwa sababu timu hizo ambazo unaziangalia kushusha daraja, tatokea tetemeko la ardhi.
Bwana, bora tuwekeze.
Bora tuwekeze muda.
Bwana, bora tuwekeze tu na Mwekeza kutoka M-Pesa, mambo yaende vizuri, maana kuna baadhi ya vitu ukivifikiria sana vinachosha akili.
Mpira wetu kivyetu vyetu, hiyo sentence nilikuwa naisikia zamani kimtaani mtaani, nilikuwa sielewi maana yake.
Ulikuwa huelewi maana yake.
Sasa naanza kuelewa.
Unazungumza ulivyokuwa mtoto ulikuwa uelewi, sasa umekuwa umeelewa.
Wanakuambia kuwa uyaone.
Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria. Kipupwe cha Ziwa.
Kuna Mashujaa, kuna KMC, kuna Fountain Gate, kuna Pamba na Tanzania Prisons, Kagera na Ken Gold kama
Sasa wote hawa hawawezi kushinda.
Sasa wote unaona hawezi kushinda hao.
vile
Wote ni wale wale tu.
Prison ana Yanga na Mungu ana Yanga.
Oh.
Pamba ndo kamalizana. KMC ana Yanga pia. KMC ana Simba.
KMC ana Simba.
Ana Simba.
Kesho kutwa.
Alafu KMC ana Pamba. Wache wauane.
Kwa hiyo wanakutana ya hiyo ishara. Hiyo nyepesi kwa Namungo.
Basi Namungo kapona.
Na Mungu hana shida.
Namungo hana shida. Hata kama mechi ya Yanga atapoteza, yani hawezi kulia sana.
Muziki upo kwa wanakawekamo. Muziki upo kwa wanakawekamo. Wanakawekamo. Na hivi vijana wamewekwamo.
Na wanasafiri sasa hizi tayari washaondoka.
Na inawezekana.
Kwa sababu si tarehe 12. Karibu tu hapo kesho kutwa.
Wapo nyumbani.
Wao Pamba wanasafiri, Ken Gold ndio yuko nyumbani.
Hawa Namungo kwa kweli
Afu baadaye watarudi tena Dar es Salaam.
Tarehe 13 mechi, tarehe 13.
pamoja nayo Namungo inabidi wawe makini sasa kwenye swala zima la playoff. Wana alama 31.
Pamba.
Pamba na Prison wana alama 27 27. Ni mchezo mmoja huu.
Fountain.
Fountain ana alama 29.
Nitakwambia kitu. Nitakwambia kitu.
Bwana, cha msingi cha kuambia watu ni kwamba
Nitakwambia kitu. Hapo unasikia Peter?
Aha, kwanza yes. Voda.
waweke bando ili waendelee kufuatilia haya matukio tunayozungumzia na hizi trending ya misimamo ya ligi inavyoendelea.
Unaona hizi hali ya hewa zinazoendelea kwa Vodacom.
Na kupitia Vodacom unaweza kununua kifurushi chako pale M-Pesa kwenye app ama kanunua kwa menu ya kawaida.
Ndio. Inyeshe mvua ya namna gani, liwake jua, iwe gizani, iwe kwenye mwanga.
Liwake jua. Kuna kitu kizuri sana kuhusiana na Vodacom leo nitakwambia.
Ndio.
Kwa mfano Gift Choni mwenye usafiri wako, kuna kitu kinaitwa Chomoka.
Ndio.
Ukifika kwenye Chomoka, ni maana yake ukienda kwenye vituo vya mafuta alafu kama umeishiwa labda keshi muda huo, labda hujatembea na ile 250,000 ya siku zote.
Ndio. Inaweza, unajua siku hazifanani. Ndio. Ehe.
Siku hazifana, kuna siku unatembea na buku. Ukafika pale kwenye kituo cha mafuta ama kituo cha gesi, ukakuta bahati mbaya sana kwenye hivi vituo vya mafuta unakuta kuna bango lazima simu, alafu kuna lipa hapa kwa simu.
Ndio.
Yaani hapo hapo zima simu, lipa kwa simu.
Wanatuchanganya hapo.
Ukikuta kwenye lipa kwa simu pale, ukigonga pale kwenye Chomoka inakuwezesha.
Inakuwezesha pale chap.
Hatari sana.
Bwana, sasa ujanja ni kununua bando bwana kwa kutumia M-Pesa, hiyo kwa kutumia app ama kwa kutumia menu ile ya nyota 150 nyota 00 alama ya
Unachukua wese la kuvusha.
Kweli.
reli. Ndugu yangu, hapa kwanza ukumbuke ukinunua bando utapata vifurushi vya aina tofauti tofauti, na Vodacom bwana wameenda mbali zaidi. Ukihama eneo moja kwenda eneo jingine unakuta kuna ofa kabambe kulingana na eneo husika. Kuna watu unapigwa mibando mpaka unasema hiki nini hiki?
Aisee, safi sana.
Kuna maeneo ukienda unakuta wana ofa zao kule wanazipata, lakini nje ya hapo bwana kuna tuzo unazipata kadri unazidi kununua.
Tuzo point.
Kadri unazidi kununua. Sasa unasubiri nini ndugu yangu? Ujanja ni kununua tu bando lako kwa kutumia M-Pesa, kwa sababu Vodacom ndio mpango mzima.
Zamani nilikuwa napoteza muda mwingi sana kuingiza vocha ya muda wa maongezi kwenye simu yangu na kujiunga na kifurushi, na hapo
Neema ni matokeo mazuri kwanza. Lakini kama kwenye vyote ameona angalau hilo at least. Yani aisee, mbona tunapitia wakati mgumu, shida ni nini? Anyway, ni faida kwa namna moja ama nyingine wachezaji kwenda kupata exposure kwenye mataifa tofauti tofauti. Na kama kuna mawakala wameweza kuwaona, ngoja tuone, kwa sababu sisi tunachokitazama ni future ya hao wachezaji na baadaye waje kutusaidia kwenye timu ya taifa. Sasa kama ikitokea wameenda wamepata mechi, timu nzuri na wamecheza na wamekuwa na experience, then wanaweza wakaja kutuwakilisha vizuri. Lakini kikubwa lazima tuziangalie hizi timu zetu, isije ikawa watu wanakwenda huko na mentality hizo kwamba mimi niende AFCON kuonekana au niende wapi kuonekana. Nope. Yaani lazima kwanza uitazame na timu yako. Yaani isiwe mentality ya kwamba mimi naenda kuonekana. Wewe utafanya makosa na utakuwa selfish. Eneo ambalo unaweza ukatoa pasi utataka upige ili ufunge ili uone huyu anafunga. Umeona bana? Mwisho wa siku unakosa nafasi. Kwa hiyo lazima kitu cha kwanza iwe ni kwamba tunakwenda kwa ajili ya timu. Kwenye timu ukienda kwa ajili ya timu, wakati unacheza kwa ajili ya timu ya taifa, wakati unacheza ili timu iweze kufanya vizuri na kupata matokeo, obviously na wewe utafanya vizuri. Wewe unadhani kwani siku hizi mpira wa leo watu wanaangalia umefunga tu magoli? Amna, unaweza ukaenda ukafanya vizuri eneo hili, umepiga assist nzuri watu wamefunga, au umetoa pasi watu wameshindwa kufunga, lakini muonekana kuna kitu ulikuwa unataka kukifanya, obviously utaonekana. Lakini kama imekuwa ndo hivyo, mwalimu pia naye anaulizwa kuhusu timu, anaongea robo tu nusu nzima, anasema sijui hii Wachezaji wamepata experience, kuna watu wamekuja kuwaona wanawahitaji. Mimi sidhani kama ni sahihi sana zaidi ya kusema bana hapa cha muhimu alichokiongea ni kwamba tujue tukija kuja mada ya nyingine tunakujaje, tusije tukaondoka na matokeo haya. Sio matokeo zoeleka kwenye timu za under 20, under 17, under 15. Yani hata itokee hatujapata labda kombe au nini, lakini huwa ni team competitive.
Sio matokeo sana.
Yani huwa tunashindana. Yani moja bila moja bila moja bila mwanzo mwisho. Leo tunakuja kumalizwa kabisa na hao ndugu zetu.
Na wa Misri.
Aya.
Hao vijana.
Hao vijana mpira wanaojua. Au kuona wa Morocco kwenye mafuti salkulu walivyotupa tabu.
Kuna dogo mmoja anaitwa Mohamed Abdallah. Mo Abdallah. Aha.
Ni hatari.
Ai. Anacheza first team ya Ahli.
Ila Misri timu za vijana kiukweli sio za kutisha hivyo.
Sio za kutisha hivyo.
Ndio maana nasema mimi kule huwa tuna compete kule kwenye vijana sisi.
Sio za kutisha. Yes. Misri, unajua kwa nini Misri huwa hawana timu nzuri sana za vijana ama huwa hawafanyi sana vizuri kwenye level ya vijana? Hata hii michuano uikumbuke inafanyika kwao, lakini wanaenda kama wanatembelea choki fulani hivi. Hawajawa na makali hivyo. Siku zote Misri uwekezaji wao sio kwenye timu za vijana. Ukienda kule wanacheza sana mpira vijana wadogo, lakini kwenye level ile ya national team hawana targets kubwa sana sana sana, utaona ni mchezaji mmoja mmoja tu.
Kwa hiyo timu yao itafanyaje vizuri kama na wenyewe wanaishi hivyo? Anyway, hatutaki kuwazungumzia lakini nashtua.
Na nakwambiaje? Yaani wamewekeza kwa maana ya level ya
Rembo.
Salama.
Okay, unazungumza na Gift Choni. Hili ni Bao la Asubuhi na hii ni Bongo FM. Mimi naongea na nani kutokea wapi?
Unaongea na Ashura kutoka Mbeya.
Okay, kutoka nyanda za juu kusini jijini Mbeya. Bana, shilingi 100,000 imeingia kwenye simu yako. Kwanza umeiona?
Nimeiona, nashukuru.
Aha, hongera sana. Unawaambia nini sasa watu wa Mbeya na wa nchi yetu kwa ujumla, nchi tamu kabisa ya Tanzania?
Naambia wacheze, sababu na mimi mwenyewe nilikuwa nacheza kila siku, nilikuwa siamini, siamini.
Aya.
Leo nimefurahi sana.
Ulikuwa hujabahatika, leo umebahatika. Vitu hivi hapo vimesoma.
Yaani sikuamini. Asante sana.
Haya, hatari kweli kweli, na nikutakia asubuhi njema.
Haya, salimia Gifti.
Ndo anayezungumza.
Ndo.
Ah,
Haya, poa poa.
haya.
Haya. Bana, leo
Siku hizi Gift tutaanza kumuita sukari.
ya
Tumia nguvu kubwa sana. Tuendelee.
bana.
umeiweka vizuri. Peter anataka kuweka neno.
Dakika 45 mbovu zaidi za United ni zile za jana.
Za kwanza.
45 za kwanza ni mbovu zaidi. Timu ilikuwa inacheza kama yani muda wote inashambuliwa, mpaka nikawa najiuliza hii timu inalipwa kweli? Wachezaji wanalipwa?
Ukamind kimoyomoyo.
Nilikuwa najiuliza hilo swali, wachezaji wanalipwa? Walikuwa wanacheza kama yani kama hawalipwi chochote, kama wanajitolea hivi, na performance yao ilikuwa mbaya sana. Kipindi cha pili timu ilisettle na ilikuja kucheza vizuri mno mno, ilicheza kwenye kiwango bora sana. Oh, nimekuwa nikivutiwa sana na Casemiro, performance bora sana kwa upande wake, lakini pia Mason Mount. Kuna siku ambayo nilishawahi kuandika na yule mtu namkumbuka mpaka leo jina, anaitwa Abubakar Salum. Abubakar Salum, popote pale ulipo, sio Shua Boy. Abubakar Salum, popote pale ulipo, ulicomment kwenye mtandao wangu wa kijamii niliandika Mason Mount ni miongoni mwa wachezaji special sana. Akaandika, nimeamini hujui kutazama wachezaji, mara msifie Mutale, mara msifie huyo Mason Mount, hamna wachezaji humu. Mimi namwambia salamu alaikum Abubakar.
Sasa si imetokea tu.
Ile sio kunguru kumnya mtu. Kwa watu wote wanaojua kwa nini mashabiki wa Chelsea walikasirika kuondoka kwa Mason Mount, wanaelewa haraka nikisema hivi, ni kwa sababu walijua kwamba mpira unaondoka, na ni mchezaji mwenye kitu cha kipekee sana. Casemiro mchezaji mshindi, mchezaji ambaye amezaliwa kushinda, naweza kusema hivyo. Amekuwa kwenye performance bora mara zote anapopewa jezi ya kuitumikia United, na unamwona mfia timu. Bahati mbaya mkataba wake unaisha msimu huu. Sijui kama kuna kiungo ambaye wanaweza kampata kaja kafanya kila anachokifanya Casemiro kwa haraka haraka sokoni. Kwangu it's better wakamwongezea mkataba zaidi Casemiro kuliko kwa wakati ambao wanahangaika kutafuta replacement. Wanaweza kasajili mtu mwingine, lakini Casemiro akaendelea kuwepo kwa sababu namuona ni captain material ambaye havai kitambaa. Muda mwingi ana ari ya kushinda na ni mshindani halisi. Lakini kama tutaendelea kuwa na wachezaji wengi ambao wananunuliwa kila uchwao alafu performance zao zinakuwa hizo, ambazo zimekuwa za kina Rasmus Højlund ambaye licha ya kufunga jana, lakini kwangu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na disappoint.
Wale hadi kesho astahili kuvaa ile jezi ya Manchester United.
Yes, na yule kama ni kuvaa jezi alipaswa kuvaa kama shabiki, sio kama mchezaji.
Hii ni hatari. Hii nungo imempiga ni kubwa mno.
Yaani angekuwa anakaa Manzese hapo Kariakoo, pengine angetamani hata akutafute.
Ah, seriously. Nakwambia, yani kuna wachezaji kwenye jezi ya Man United ukawatazama walistahili kuvaa kama mashabiki na sio kama wachezaji. Na mmoja wapo ni Rasmus Højlund. Mimi sijamkatia tamaa, na hii ni kiri wazi. Kama kuna mchezaji ambaye sijamkatia tamaa, wa kwanza ni Joshua Zirkzee. Bonge la mchezaji mimi ninavyoamini. Yule Mholanzi, na mimi ni bonge la mchezaji. Wa pili kwa pale Man United sasa. Wa pili ambaye sijamkatia tamaa ni Diogo Dalot. Diogo Dalot bado mimi naendelea kumwamini sana sana sana. Watatu ni Mason Mount. Yaani huyo sijui unaweza kaniambiaje kwamba si mchezaji mzuri. Nikakuelewa. Sidhani. Sioni hicho kitu kikitokezea kwa leo wala kesho.
Ila kwenye wachezaji inabidi pia tuendelee kujitathmini Manchester United. Baada ya kuzungumzia mchezo naweza nikaruka kwenda kwenye mchezo mwingine kwenye hii point ambayo nataka kuizungumza, kwa maana ya kwamba kuna wachezaji ambao tunaweza tukaamini United hawafanyi vizuri, lakini wanapokwenda eneo jingine wanafanya vizuri. Mfano jana Anton anafunga na kutoa assist kwenye mechi muhimu ambayo inawapelekea wao kwenye fainali ya Conference League ambapo watakwenda kukutana na Chelsea. Anthony huyo huyo kulikuwa kuna maneno mengi kweli kweli kwamba ni kati ya wachezaji hamnazo, lakini jana mpaka anatoa machozi
Alifunga mbele ya Fiorentina.
Mechi tatu mfululizo.
mfululizo. Kwenye miezi mitatu kama ametoka United, amefunga mabao 8, ana assist 5. Unaweza ukaimagine, maana amehusika kwenye mabao 13. Kwenye baada ya miezi mitatu tu akiwa pale Real Betis. Kwa hiyo kuna kitu ambacho anakionesha ambacho akionyesha ndani ya United. Wanapata sare mbele ya Fiorentina 2-2, aggregate wanapata bao 4, ina maana jumla ni 4-3. Mwisho wa siku wanakwenda finali ambapo wanakwenda kukutana na Chelsea ambaye naye Chelsea alishinda kwa 1-0, na hiyo 1-0 kwa maana yake aggregate 5-1 baada ya mchezo wa kwanza kupata 4-1. Kwa hiyo kwenye Conference League tutakuwa tuna finali ya Chelsea dhidi ya Real Betis. Europa League Tottenham naye alishinda kwa mabao mawili 2-0 kwa siku ya jana, anapata mabao 6 jumla I guess, matano 5-1.
2-0 kwa siku ya jana, lakini 5 5-1.
Naye anakwenda kucheza finali ya Europa League dhidi ya Manchester United ambaye ameenda kibindoni na mabao 7-1. Kwa hiyo mwisho wa siku tuna hiyo finali nyingine Manchester United dhidi ya Tottenham Hotspur, then kuna ile finali yenyewe sasa.
Au finali yafuata sio mbali, tarehe 21 tu ya Europa.
21 Man U ana kombe lake, timu ambayo ilionekana si bora hamna, timu ambayo ilionekana si bora Arsenal, kelele kibao.
Sio kwamba anakwenda kujaribu kutafuta.
Haya, msimu hapa unaisha. Nani ambaye amefanikiwa kwenye msimu? Manchester United, Europa League title, afu Champions League place. Alafu Arsenal bado wanajikongoja tu.
Afu finali na finali zitapangana mpaka raha fulani hivi, yani tarehe 21 ya Chelsea anaweza hata
Hata na United nina mashaka, yani mechi ngumu. Yani mnaona finali hizi hakuna ambaye unaweza kusema huyu hapa na nafasi kubwa. Inter na nani na PSG hakuna moja kwa moja unaweza kusema huyu ana nafasi kubwa. Man U Tottenham hakuna, yani Tottenham Man U anaamkaga vibaya huyo, unaweza ukashangaa, lakini anaweza akaamka vizuri vile vile. Chelsea Real Betis, Chelsea kule kwake kulikuwa kunaonekana ni kwepesi, lakini kwa Real Betis hapana, hakuna namna ambavyo unaweza ukasema kwamba kuna urahisi kwa Real Betis. Kwa hiyo shughuli wajipange.
Sasa ghafla tu United ana msimu mzuri kuliko Arsenal.
Ndio.
Ghafla tu.
Out of nowhere
Yaani United ololo yai.
ni bora kuliko Arsenal
Kwenye ubora hapo hapana. Hapo ana mafanikio ila sio bora.
kwenye msimu huu. Ana mafanikio sio bora ya umeweka vizuri.
Nani?
United ana mafanikio kuliko Arsenal. Na inawezekana kabisa United akitoa ubingwa huu akawa na msimu bora zaidi kuliko Arsenal na Chelsea.
Ila kwa sababu ya hadhi ya kombe alichukua.
Sio tu hadhi. Yaani UEFA ukibeba lile taji la Conference League ni sawa sana nafasi ya 17 kwenye Premier League.
Hapana, kwa sababu unaangukia Europa ambayo Europa ni nafasi ya 17. Unataka kushusha hadhi mchuano bwana.
Nasema tu yani
Au kwa sababu timu yako haipo huko.
Chelsea kidogo anaweza akaongea.
ushindani wake wa ile michuano ni kama mtu nafasi ya 17 ya Premier League. Na ukibeba lile kombe ni kama robo finali hivi ya nani ya UEFA Europa League.
Na ni kama kufuzu tu makundi kwa Champions League.
Na hicho ndicho ambacho hata hapa kinasababisha watu mnadhihaki michuano ya kimataifa kwa sababu tu timu zenu hazipo. Na hiyo ndio tafsiri yake.
Ahmed Ali yeye
Sio yeye tu, hata kwa upande mwingine pia alisema wakati mwenzake hayupo huko.
alisema kombe la losers. Lakini Ahmed Ali yeye akasemaje? Kombe la shirikisho ama kombe la shirikisho lefe.
Wewe ashakwambia kwamba unaona anashiriki biashara.
Anasema ni kama hatua ya makundi ya ligi.
Anakwambia anashiriki biashara. Anashiriki Singida United. Timu mpya mpya tu.
Tutamwona Ahli huko.
Anakwambia timu mpya mpya tu. Tutamuona leo.
Wakati mnaongea hivyo kama mashabiki wa Manchester United, dua zenu ni Tottenham mwafunge mchukue kombe kwa Tottenham. Ikitokea tofauti, hata hiyo mnaosema hamwambulii, kwa sababu mlipo nyinyi ni manusura wa kushuka daraja.
UEFA Champions.
Kaka.
Kwenye unusura huko tutoe kwa sababu sisi hatuwezi kushuka daraja.
Si mpaka mlivyoona kuna mtu kashuka rasmi ndo mkashukuru.
Yaani kwamba Man U liwalo na liwe anabeba Europa League na kuwa na msimu bora kuliko timu zote isipokuwa Liverpool.
Sawa bwana, lakini klabu ya Arsenal bwana bado wamechachamaa na Delap. Nadhani hawa sasa hivi wako serious kweli sasa, sababu toka juzi wanaonekana mijadala inaendelea inakuwa mingi kweli kweli ya kumhitaji Delap.
Alafu Delap huyo wanaweza kumchukua.
Wanamhitaji
Huyo Delap wanaweza kumchukua, lakini Patrick Schick naona kama kuna ugumu wa kuweza kuipata sign.
kwa sababu sasa hivi yes, kwa Patrick naona Arsenal yumo, Manchester United yumo, Chelsea pia ameingia hapo ndani.
Sema na hapo United, hivi United tuna shida gani kaka?
Kuhusu nini?
Patrick Schick mbona mimi naona kama yani atakuja naye atakuja kuwa flop. Yani unajua kuna wachezaji ambao yani ni game players, yani kuna mechi anacheza vizuri, kuna mashindano anacheza vizuri, lakini sio mchezaji ambaye ni consistent. Yani sio mchezaji mwenye mwendelezo huo. Yani Patrick Schick ashinde msimu huu magoli mengi na msimu ujao magoli mengi, hamna. Sasa kama msimu ambao hafanyi vizuri ndo anakuja kujiunga na United, tutakucha.
Ila Moise Kean haina shida
Moise Kean
wa Fiorentina.
kiasi chake, lakini I want world class players. Yani nahitaji Manchester United iwe na mchezaji ambaye ukisikia jina lake kidogo una
Kama nani? Kama nani ambao unadhani mnaweza kumchukua na anastahili kuchezea Manchester United?
yupo yule, lakini naye analeta maringo, anaitwa Gyökeres, lakini analingalinga, ndo shida yake.
Mimi nafikiri United kama ningekuwa na washauri wachezaji wa kwenda kuwachukua, mimi siamini sana kwenye world class kwa sasa kwa level ya United. Unamwona kuna beki mmoja anaitwa Dean Huijsen yupo pale Bournemouth. Nafikiri anatosha kabisa kuibeba United. Kwenye safu ya ulinzi nafikiri wanahitaji beki mmoja wakati, lakini pia nafikiri wanahitaji viungo wawili, na viungo hao kwenye nikiwatazama kwenye Premier League, kama ningekuwa ni suggestions zangu, kama ingekuwa ni mapendekezo yangu, kuna mtu anaitwa Adam Wharton.
Mshambuliaji.
Adam Wharton yupo Crystal Palace. Nafikiri anaweza kawa ni mchezaji mzuri sana kwa ajili ya kuibeba United pia. Na jaribu pia kutazama, kuna Morgan Gibbs White kutoka Nottingham Forest, mchezaji mzuri sana na namuona ni Mwingereza mwenye falsafa ya Kiingereza. Mchezaji mwingine ambaye pale juu umeniuliza striker, si ndio? Kuna mtu anaitwa Joao Pedro ama Liam Delap.
Liam Delap.
Nafikiri hao wanatosha kabisa kuipeleka United.
Liam Delap inaonekana anyway, ngoja tuone Arsenal wametia kamba.
Umeona? Kila nikijaribu kutazama, ama kuna mtu yule wa Aston Villa, nani?
Wanamhitaji. Hata Gyökeres ni Isak.
No, Aston Villa nani, aliompisha Samatta, alioingia na kipindi cha Samatta, Ollie Watkins.
Aston Villa, Isak na Newcastle. Ollie Watkins, okay.
Nafikiri wanaweza ka ni replacement sasa.
Wakatosha Manchester United.
Yes.
Sawa bwana, tuondoke, muda nao umeshaenda kweli kweli.